Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ana kitabu amekiita Al-Furqan baina awliyai Rahman wa awliyai Shaitan. Al-Furqan baina awliyai Rahman wa awliyai Shaitan, farqa baina ya wapenzi wa Allah na wapenzi wa shetani. Katika kitabu hicho anasema Sheikhul Islam, UKIMUONA mtu muovu na apaa juu ya ardhi, mtu muovu lakini akisimama hapo nje halafu anafanya mambo yake, unaona huyo anapaa, huyo anapaa mpaka Malindi, halafu anarudi. UKIMUONA mtu namna hiyo, huyo ni walii wa shetani, si walii wa Allah. Jitu ovyo ovyo, jitu asi, halafu linapaa, hujue hilo ni jichawi. Sawa, jichawi hilo, jiganga, huyo ni walii wa shetani, si walii wa Allah. Sawa sawa, eh? Walkaramatu mawjudatun fi hadhihi al-umma ila qiyami saa, karama zipo kwa ummati huu mpaka kitakaposimama kiyama. Lianna sababaha alwalaya, sababu yake ni uwalaya, upenzi wa Allah ndiyo sababu yake. Sababu yake ni kwamba mtu ana walaya, anampenda Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala anampenda kwa vile ya kumwamini na kumcha. Hii ndio alama ya uwalii. Alama ya uwalii na upenzi wa Allah ni kwamba mtu anamwamini Allah na kuamini nguzo zote za imani na kuwa na takwa. Hii ndio alama ya kwamba mtu ni walii. Sio walii kuvaa jilemba kubwa mita 20 kalifunga kichwani na joho kubwa linaburuzika mpaka chini. Hiyo sio alama ya walii. Isbali hiyo, alafu huo ni walii. Wafanya madhambi makubwa ya isbali alafu uwe walii mpenzi wa Allah, la, huyo si walii. Sawa eh? Idhan walkaramatu mawjuda fi hadhihi al-umma ila qiyami saa, karama zipo katika umati huu mpaka kitakaposimama kiyama. Lianna sababaha alwalaya, kwa sababu sababu yake ni uwalii. Walwalayatu mawjudatun ila qiyami saa, uwalii upo mpaka kitakaposimama kiyama.